E bana, wakati tunaanza career yetu bwana, tulianza na videographer, photographer vile vile, lakini pia tukaitumbukia kwenye mziki wa Bongo Flava, kwenye maji, lakini pia sasa hivi tumejipata kwenye swala la uigizaji kidogo. Ninaye Lukawise.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Sasa hivi tunasema salamu alaikum.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah.
Naam, taib.
Unajua watu wanataka kuwa, watu wanaamini kwamba Lukamba kwa sababu alikuwa videographer wa Diamond bado kuna ukaribu na urahisi zaidi upo kumapproach kwenye kufanya collab.
Unajua kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Si kila yani hayo ni mazoea sasa. Watu wanataka kuleta mazoea. Umeelewa? Diamond ni mtu ana management yake. Umeelewa? Sio kwamba mtu anaweza kaamua tu amekurupuka tu, kila mtu anataka basi kwa sababu uko naye karibu basi unatakiwa ufanye collab. Basi angefanya collab na wote pale Wasafi. Lil Ommy naye collab, nani collab, nani collab, kwa sababu tu mna access ya amna yule ni ile ni brand kubwa, kwa hiyo lazima awe na misingi yake. Nafanya nini wewe unafanya collab na Diamond, kuna vitu gani ambavyo umevizingatia au wewe una vitu gani umevifanya ili uweze kufanya collab na Diamond, umeelewa? Twende mbele tuje nyuma. Kila hatua kuna vile yani kila step kuna ile hatua wanasemaga kuna namna umepitia. Hata Diamond mwenyewe kuweza kufanya collab na wasanii mbele lazima uangalie profile yake, uangalie kwamba sawa unataka kufanya collab na sisi, wewe umefanya nini kwenye nchi yenu, umeelewa? Sasa mimi sasa hivi kwa Diamond nafikiri ni akiamua kuni bless alhamdulillah, umeelewa, lakini natakiwa nipambane sana ili kuna level ambayo hata nikifika nikisema bana bro naomba collab, yeye mwenyewe aseme kweli no doubt. Yeah.
Sawa. Watu walikuwa wanaulizana kwamba asilimia kubwa ya ngoma ambazo pia amezifanya Lukamba ni style fulani za mapiano. Labda Lukamba pengine hawezi labda kuimba zile ngoma ambazo asilimia kubwa kama Zuena, zile nyimbo fulani za kulialia hivi.
Unajua nitazoea.
Nitazoea.
Nitazoea ni nyimbo yangu. Nenda kwenye Boomplay zangu, nini spot nani zangu, YouTube zangu kaangalie. Nimefanya nitazoea. Nimefanya napona. Nimefanya nimechomoka. Zile zote zina nini? Sasa kulia za kuimba zile. Ni lakini kwa sababu watu walikuwa hawajanijua huko. Umenielewa? Mimi kuimba naimba sana. Nenda kasikize nyimbo ya Napona. Nenda kasikize nyimbo ya Nitazoea. Ndio utajua mimi naimba sana. Lakini sasa kipindi naimba hizo nyimbo za kulia nani alinielewa? Hamna mtu alionielewa. Mimi nimetokea kwenye bosi. Watu wamependa mapiano yangu na nimetoa mapiano la pili watu yameenda vile vile. Sasa mimi nafikiri muziki wangu kwa sasa hivi acha niendelee na muziki wa dance, wa kudance. Niamshe popo. Yaani mimi sasa hivi unajua mimi kiukweli to be honest ni mtu ambaye nimechangamka. Sasa muda wa kujifanya kila mtu kama ni Lava Lava. Muda wa kujifanya kama ni Lava Lava, mambo kwa kweli hapana. Kuna muda mwingine sauti zetu zimekaa kama kina Bana, kina Wizkid nini, watu fulani, sauti zetu fulani. Yeah. Watoto wengi new generation mtakuwa na ushindana na new generation nyingi, unaelewa? Ukiangalia new generation hawa wanafanana fanana sana, ukiangalia ule msikiza huyu yani wanafanana sauti, huyu utafikia kama huyu kama nimemsikia, unaelewa? Lakini ukimsikia Lukawise vipi? Unaona tofauti. Unaona kabisa udogo kama hatari huyu dogo. Kama dogo sio Mtanzania huyu dogo, unaelewa? Hivyo yani.
Unamaanisha kwamba wasanii wanaotoka toka sasa hivi wakina Dayo, wakina Platform kama wanafanana fanana, si ndio? Si ndio wanaotoka sasa hivi?
Nafikiri new generation si na maana kama Dayo ukimsikiza unamsikia tofauti tofauti. Kuna wapo nimesema new generation. Wajaribu kuliangalia hili swala, new generation wanafanana sana sauti. Uimbaji wao unafanana sana. So kidogo itakuwa ni ngumu sana kwenye, unajua hiyo kwa sababu gani? Hiyo ni kwangu mimi kwa sababu market naiangalia. Unajua ili uweze kufika mbali ni lazima uangalie utofauti, unaingia vipi? Yaani wewe unakuwa tofauti na kina nani? Lazima uingie tofauti. Sasa mkitaka mfanane, ina maana nafasi ya wewe kuonekana inakuwa ni ndogo sana. Lakini ukija kiutofauti, la nafasi yako wewe kuonekana ni rahisi. Umeelewa? Ndio maana unakuta kuna mwingine ameamua kubezi yeye na singeli. Kaona mimi mziki wangu nitafanya singeli. Sasa huwezi kumwambia Meja Kunta leo, Meja Kunta ndugu yangu, bana poa imba ndugu yangu. Umeelewa kwa sauti ipi sasa unataka kumlazimisha mtu kufanya nini?
Mwenye Kunta naimba mapiano.
Labda ni yeye ameshajijua kabisa kwamba mimi nikipita hapa kwenye singeli nimeua. Na kweli ameua. Unamuona kabisa nafasi yake anakaa. Sasa ukitaka kumlazimisha Lukamba kila saa tu wewe Lukamba, yani mimi nimekuwa kama vile ni wanionea sasa, umeona? Yani kama nikifanya vitu vingi unaonekana wanao umezidi jamani. Lakini kuna watu wanafanya vitu vingi. Kuna watu wanafanya mziki wa kudance, hawalazimishi kuimba, lakini kwa wai Lukamba kila siku Lukamba, wewe mbona uimbi? Uimbi una uhakika? Ulinifuatilia?
Uliwahi kuangalia YouTube yangu, nyimbo zangu ambazo nime release, ukaangalia kwamba mimi sijui kuimba? Zisikilize. Ila sisemi kama sitoacha kutoa, nitatoa. Ila tusilazimishane kudanganyana kwamba eti mziki umechange. Wasanii hawa nao ni waongo waongo. Wanataka kulazimishana kwamba sasa game limeenda kwenye kuimba taratibu. Hakuna ya mambo. Mziki unaondoka na mziki unaondoka. Na hata ukizisikia nyimbo za taratibu nyingi, wapi ulienda ukazisikia club? Watu wanaopenda mziki, wanaofuatilia mziki, wanaopenda mziki, wanapati sana mzee wangu. Asilimia wa Tanzania wengi sana ni wanapati. Ndio maana ukitaka kuangalia sasa hivi biashara za hizi lounges tofauti zimekuwa ni nyingi kuliko biashara tofauti. Kwa unajua kabisa kwamba market sasa hivi iliyokuwepo ni wa mziki fulani. Unajua kabisa mziki huu ukifika hatua ukiisha tutabana pua hizo mnazotaka sisi tubane, tutabana. Kwani tatizo ni nini?
Okay, sawa. Lukamba, Boss ni ngoma ambayo imeondoka eh?
Sana.
Unaiweka namba ngapi katika mapiano ambazo zinafanya vizuri sasa hivi?
Mzee wangu mimi naweza nikasema kwa tukienda tu kihalali kabisa.
Kihalali sasa.
Kihalali kama sio namba 1 namba 2. Kihalali. Yaani kihalali bosi. Yaani tukitoa tu fitna, chuki nini, yani kihalali bosi naweza kama sio namba 1 namba 2. Yaani kwenye top 5 hauwezi kuikosa bosi.
Kama isingekuwa namba 1 labda tumeweka namba 2, namba 1 ingekaa nyimbo gani?
Namba 1 nafikiri ingekaa, nafikiri tumpe Harmonize.
Single Again.
Single Again, very nice song.
Okay.
I love it. Yeah.
Unaizungumzaje hii ngoma?
Ngoma kali sana. Tuache mambo ya utimu, tuache mambo ya roho mbaya, jealous, tuache nini, tuache kila kitu, tuache yaliyopita, tuache kila kitu. Single Again ni nyimbo nzuri sana. Yani ametuliza kichwa sana. Yani pale kajipata, yani amejua kwenda na wakati. Yani ametumia fursa, yani ametumia maumivu yake kuyafanya yakawa biashara. Ni wachache sana wanaweza kutambua hivyo vitu. Yeah.
Okay, sawa. Swali la kizushi kidogo ili alafu baadaye tumalizane na maswali ya matatu hivi. Last time wakati Carrymastory inaanzishwa nilifanya interview na wewe na nilikuuliza swali. Nilikuuliza swali ukaniambia nilikuuliza swali kwamba ikitokea leo Harmonize anataka kukupa deal kwa maana kwamba uwe videographer wa kwake, hauwezi hata akulipe kiasi gani cha pesa. Sikumbuki vizuri ni kiasi gani cha pesa ulikitaja. Leo pia nakuuliza swali. Kwa mfano leo Harmonize, sasa hivi wewe ni msanii unaimba Bongo Flava. Ikitokea leo Harmonize anataka kusign Konde Gang kama msanii, uko tayari?
Mimi sisainiwi na mtu. Mimi na misimamo ya Putin ndugu yangu. Yaani yule rais yule wa Urusi yule. Mimi sisainiwi na mtu. No, I know labels. Yaani siwezi kusainiwa na mtu yoyote. Yaani haiwezekani katokea.
Umejifunza kitu wakati uko WCB?
Sana.
Kuna weakness ambazo umeziona ndio maana hutaki kusainiwa.
Sijataka mambo ya weakness wala sitaki kuzungumzia masuala ya weakness wala nini wala kitu chochote, lakini mimi siwezi kusainiwa na lebo. Yaani napambana mimi kama mimi, nitasimama mimi kama mimi, nitasimamisha lebo yangu au gang yangu mimi kama mimi. Lakini sio mimi kwenda tena kusainiwa na lebo, hiyo haiwezi kutokea.
Sawa, la mwisho hili hapa. Tumeona baadhi ya mastaa wengi sana wanatamani kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani waingie kwenye ndoa. Lukamba, hujafikiria fikiria kufunga ndoa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani labda?
Wacha moyo kwanza upumzike ndugu yangu.
Kuna makando kando umeyapitia huko nyuma.
Tulia kila kidogo. Nani mtu tulie, mwacheni mtu relax kidogo. Ndoa kila siku tu. Mzee ukiupita mzee wa ndoa yule. Tulia kidogo kwanza, nile ujana kwanza kidogo.
Unajutia mahusiano uliokuwa nayo mara kwanza?
Mahusiano gani?
Nimeona moja kati ya interview zako umekana hukuwahi kuhusishwa kwenye mapenzi na Sesi.
Mahusiano na nani?
Na Sesi.
Asiye kuwa na mahusiano na mtu mimi.
Wala hili jina ulijui, si ndio? Msimamo wako unaendelea vile vile kwamba hulijui hili jina.
Silijui kwa kweli.
Unajitoa ufahamu kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo ulivijutia kwake.
Sijawahi kuwa na mahusiano na huyo binti. Mwacheni afanye maisha yake jamani. Mwacheni aendelee maisha yake. Sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Kwa hiyo mapicha picha tulikuwa tunaonaga ilikuwa ni drama.
Drama tu.
Kumbe.
Ilikuwa drama tu.
I see.
Mwezi mtukufu ushe.
Sasa unataka nifanyeje ndugu yangu? Kama mwezi
Kiroho kinakusuta shehe wangu.
Shehe sasa nini shehe?
Shehe wangu, shehe wangu.
Jamani, sasa hizo ni drama, biashara tu. Mtu anaweza akakulipa mfanye biashara, mfanye mambo mengine. Biashara tu kwa biashara nyingine.
Kumbe ilikuwa ni biashara.
Biashara, mambo ya mjini ya ndugu yangu. Mambo ya fedha.
Jamani, mmesikia kwa kauli yake Lukamba anasema kwamba mahusiano ya nyuma hayakuwa mahusiano real.
Yaani mimi kwa kifupi, mimi waga sitambuage masuala ya nyuma.
Yeah.
Nakuwa nafutaga memory. Kwa hiyo ninakuwa najitahidi kukumbuka ni kitu gani nafutaga.
Ah, kumbe.
Yaani naanzaga upya.
Ah, okay.
So hivyo tu. Una swali lingine mwandishi?
Ndugu mfanyiwa interview zilikuwa drama.
Waambie ilikuwa ni drama.
Ilikuwa ni drama jamani. Fikie paa tuheshimiane. Lukamba mwenyewe kwa mdomo wake mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anasema sesi ilikuwa ni drama na hapakuwa na mahusiano yoyote.
Mahusiano yangu nitayatambulisha. Kwa very soon nitatambulisha.
Very soon.
Taambia waandishi, msio na papara. Taratibu. Naam.
Wewe unamalizaga lakini.
Mimi mtoto wa Kiislamu ndugu yangu, naitwa Ashraf.
Okay. Sawa. Okay, mara ya kwanza baada ya kuanza kutizi zile tizi za tamthilia ya Jeraha, nilikuwa sana sana nilianza kuziona kwa dada yetu Chuchu.
Naam.
Baadaye nikaona kuna ile sio ilikuwa place kwa kipindi kile aliposti Ray Kigosi, nikasema vipi tena Lukamba upande huu? By the way, nafahamu ulikuwa unaigiza lakini pia asilimia kubwa uigizaji wako ulikuwa ni ule wa action, si ndio?
Yeah, ilikuwa action sana paka mimi ni paka leo.
Kwenye baada ya kupata simu, ilikuwa ni simu ya nani kati ya hao wawili, ni Chuchu au Ray Kigosi kwamba bana tunakuhitaji kwenye tamthilia hii ya Jeraha?
Alikuwa ni Chuchwans, alikuwa ni Chuchu, alinipigia akaniambia Lukawise, mambo vipi? Safi bwana, nilikuwa naomba ushiriki kwenye tamthilia yangu ya Jeraha hivi na hivi. Nikamwambia hebu nitumie script. Akanitumia script kwanza, kabla mimi ya kuchukua hela huwa nasoma kwanza script. Nikaangalia script, nikaangalia nikasema hii kazi kali. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Tukakaa mezani, akanilipa hela yangu. Nikasema basi sawa tufanye, tukafanya. Yeah.
Una maintain vipi sasa? Muziki unakuhitaji bado uigize. By the way, tamthilia tunafahamu ni issue ya muda mrefu kidogo. Inabidi sometimes unahitaji location, unataka uende studio, bado kazi za kwako mwenyewe binafsi, una ofisi wewe ujue Lukamba.
Unajua tatizo watu Watanzania wengi wanachokuwa wanakosea, wao huwa wanajua kila siku tunakuwa na shuti. Umeelewa? Kwa mfano kama mpaka inafikia tamthilia kufikia hatua ya kuruka kwenye TV, ina maana imeshashutiwa muda miezi mitatu, minne, mitano iliyopita. Umeelewa? Hii kazi tumeshuti muda mrefu sana, zaidi ya miezi 6 au 5. Umeelewa? Ndio imekuja kutoka. Kwa so kazi ya tamthilia sio kazi ambayo inaenda kwenye TV, sio kazi ambayo unaweza kuwa na shoot leo, kesho inaruka, leo, kesho inaruka, kesho inaruka. Hapana, haiko hivyo. Umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo vinakuwa tayari vimeshashutiwa. Mimi sasa hivi kama sasa hivi naendelea mambo yangu. Kwa hiyo sasa hivi inapokuwa inaruka, haimaanishi kwamba ndio tunakuwa tunashuti. Imeshashutiwa tayari. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumeball kama hivi. Kama sasa hivi hapa natoka zangu naenda zangu studio. Kwa hiyo sina eti kwamba kitu ambacho kinanizuia kusema kwamba eti kitanizuia sikafanya nini, hapana. It's all about time mzee wangu. Kuna muda ambao watu ambao wanaenda element, wanaenda vidimbwi, wanaenda kuenjoy maisha. Mimi nafanya kazi. Umeelewa? Mimi nimeamua kuacha kuweka maisha yangu kwenye kazi. Kwa hiyo acha nifanye kazi. Inapotokea kazi nafanya. So mtu anataka kukujaji kwa akiona mbona umekuwa kwenye tamthilia? Mbona unataka unione kidimbwi? Unataka unione element? Unataka unione na pop champagne? Mimi napambania ndoto zangu. Umeona, najua ndoto yangu hii na hii na hii. Nimeshaandika kwamba kila siku nitapambania ndoto yangu. So hivyo yani.
Ulipata wakati gani mgumu kwenye kuigiza tamthilia? Na tunajua pia Lukamba ni mtu ambaye pia mara nyingi huwa amebase sana kwenye action. Ulipata wakati gani mgumu? Najua kwenye action mascript yale sio mara kwa mara zile, si ndio?
Mara kwa mara, unajua, na hata hivyo ilikuwa imenichukua kidogo kwa sababu ni muda mrefu sana, na tangu 2012, 13, 14, 15 nimeacha kuigiza tangu 2016 tangu nilivyoingia Wasafi. Ilikuwa inanichukua kidogo muda kidogo kwa sababu script unajua, kilichoandikwa kwenye script ndio unatakiwa kiende mle mle. Yani usitoke out of story, umeelewa? Kama unakuta paragraph ni nyingi sasa, kwa hiyo inabidi ukalili, umeelewa? Alafu mnakuwa mnashoot kwa kwenda mnaenda speed, umeelewa? Unakuta kwa siku labda una scene 15, 10, Kwa siku unatakiwa uzishuti. So unatakiwa zote huo umezikalili, umenielewa? Yani umezikalili na uziperform vizuri. So muda ambao mimi nasoma script ni muda ambao nakuwa nasoma labda saa 8 usiku. Nasoma kuanzia saa 8 mpaka saa 9, saa 9, saa 10 ndo nalala, umeelewa? Kwa ule muda wa kupumzika unakuwa kidogo unakuwa ni mdogo sana. Unasoma sana script uielewe vizuri kidogo kwenye script kidogo, lakini alhamdulillah ukiwa unajua ukiwa unafanya sanaa, the way unavyokuwa unafanya kila siku kila siku unakuwa ni mwepesi sana. Kwa sababu hata ukiniletea script hata iwe hata kurasa 2, nikiangalia tu hivi nataka nini, najua kabisa tayari napita vipi. Yeah.
Sawa. Unajua Ray Kigosi na Chuchu ni watu ambao pia umewaangalia kipindi hicho wewe uko shule, si ndio? Ni waigizaji wa muda mrefu na wamekuwa wako straight sana kwenye kazi za uigizaji. Ulikuwa unapata wakati gani mgumu kwenye kuelekezwa kwenye script? Unajua watu ambao pia wakikuona kama unazingua lazima upewe ile live bana, hapa Lukamba bana, twendi hivi tu tunaenda hivi, si unanielewa?
Ray ni director mzuri sana. Alafu ni very humble sana. Hata Chuchu ni moja kati ya watu ambao ni wanajua sana kudirect. Hakuna hayo mambo ya kusema kwamba eti sio na kudirect kama vile tayari, hapana, hamna vitu vya namna hiyo. Umeelewa? Yaani watu wanaongopeana tu kwa mtaani.
Maana sema unapigwa hadi kibao ukiwa location.
Hakuna vitu vya namna hiyo. Utaweza unanipigaje kibao mimi wewe? Unanipigaje yani? Yaani wewe vipi wewe na hela gani hela yako? Haiwezekani vitu vya namna hiyo. Umeelewa? Hii ni sanaa, sanaa sio vita. Umeelewa? Sanaa ni tunapendana, tunaheshimiana. Ma director Ray ni mtu director ambaye anakuelekeza vizuri, ukikosea mtarudia, kuna take 1, take 2, take 3, take 4, maana yake hizo unakuwa mnaendelea, umeelewa? Lakini kwangu mimi ni rahisi sana kwenye kushuti kwa sababu sio kwamba nimeanza jana, hapana, mimi nimesha aso sana kwenye makundi haya lingulingu, wanaofanya lingulingu wanajua makundi ya sanaa. Nimepita kwenye makundi ya sanaa. Makundi ya sanaa yanamtengeneza sana msanii. Kwa kuna principle fulani unakuwa unazijua kabisa. Kwa hiyo ikija swala la kuigiza ni rahisi. Alafu mimi niko kwenye kamera, kamera mimi ni maisha yangu. Nikiwa nyuma ya kamera niko kwenye kamera, nikiwa mbele ya kwenye kamera nakuwa kwenye kamera. Kwa najua na najua namna ya kumdirect mtu. So mimi kuweza kuigiza ni very simple sana.
Umeshapata deals labda za watu wanakuhitaji kwenye tamthilia zao zingine?
Of course wengi tu. Wengi sana, ila tunashindwana pesa na story. Story mimi ikiwa mbaya ndio sichezi ndugu yangu, sababu mimi mwenyewe pia ni kijana ambaye napambania ndoto yangu na dream ya kufika mbali zaidi. So unapoona story ni so nzuri alafu haina impact yoyote kwenye jamii, yani wenyewe wameshaikataa, hata jamii yenyewe imeshakataa, yani mimi huwezi kuniona ndugu yangu.
Kwa nini Lukamba unataka ulipwe shilingi ngapi kuigiza kabisa kwenye tamthilia ya mtu?
As kuanzia milioni 10 kwenda juu.
Milioni 10.
Chini hapo mimi sichukui.
Kwa mtu labda akiona aki comment kwenye mtandao wa kijamii, pengine hii Lukamba anataka milioni 10 kwa ustaa gani?
Ya ustaa gani? Ndio kaangalia hata bosi yenyewe uulize kwa ustaa gani? Eti una hela, kwa hela gani? Angalia tu bosi ilivyozunguka hii hapa East Africa nzima, alafu ndio utajua Lukamba ni star au star. Yani kwa star gani? Sasa utanifananisha na Lukamba next level mzee. Mimi huwezi kunifananisha na watoto wadogo, umeelewa? Yani ni next level. So kama hata nikisema milioni 10, mimi milioni 10 na deserve it. I deserve. Mimi na watu wengi wananitazama. So Tanzania tu, East Africa nzima naangaliwa. Bro, umeona? So ni watu ambao hata mtu akija akisema anaponda, sio kimwangalia, wewe muangalie tu profile yake wapi. Ni Morogoro tu hapo. Hata Morogoro yenyewe hajulikani. Umeelewa? Sio lazima awe na makasiriko. So mimi niko hivyo, nimesimamia misingi yangu na hela yangu ndio hiyo, kuanzia hapo tunafanya. Tofauti na hapo wewe asalamu alaykum.
Sasa hivi unaimba mziki na ngoma zako mimi nakutana nazo sana, zimeenda viral.
Yeah.
Labda let's say itokee promoter anamhitaji Lukamba leo kwenye show. Pasaka inakuja, Idi el Fitri pia inakuja. Na yenyewe labda promoter tumwambie Lukamba anafanyia show bei gani kwenye performance.
Mimi nafikiri kwenye upande wa mziki, tuache tu management ya Lukamba yenyewe itajua inaamua vipi, umeelewa? Kwa sababu nikisema mimi nianze kuwapangia tena kwenye sekta ya mziki, kwenye filamu naweza nikapanga mwenyewe. Mimi najiamini kwenye filamu vibaya mno sana, umeelewa? Alafu mimi kwenye filamu yani sijui nikwambieje yani. Lakini kwenye mziki tuache watu wenyewe, management nimeiachia kwa sababu yenyewe ndio inajua Kuna watu wanampenda Lukamba, wako Morogoro, wako Mwanza, wako Kigoma, wako sehemu tofauti tofauti, na wanafungua malonji yao, maana wanamtaka Lukawisi aje pale afanye nini. Huwezi kuwawekea timu milioni 10 alafu unaona watu wenyewe wanaoingia, unakuta labda siku watu unaelewa. Hii ni biashara ya muziki. So kwa sasa hivi tufanye kazi, wao wafuate tu uongozi wa Lukamba, wanicheki DM pale, kuna emails pale, email ipo pale, kuna manager zangu wataenda pale, watatajiwa bei, very simple na affordable.
Kwa hiyo kwa kauli yako inamaanisha kwamba show kwa upande wa muziki si chini ya milioni 10. Ingawa pia umesema ni la management, lakini kwa maelezo yako umedai kwamba sio unaenda kwenye show, sio unalipa milioni 10, sio na nini. You mean
Milioni 10 nimesema kwenye filamu. Yaani kwenye filamu tamthilia chini ya milioni 10 sichukui. Kwenye mziki huko waje, kuna maongezi. Siwezi kusema tu kwamba kwenye mziki, kwenye mziki waje.
labda kwa mfano sasa, kwa mfano isiwe chini ya shilingi ngapi?
Kwenye mziki? Chini ya milioni 5 sifanyi. Tuanze milioni 5 tuende juu, tutafanya.
Sawa. Ni lini utafanya collab na kakako Diamond?
Mungu akipenda.
Ulisha muapproach?
Mbona haraka sana? Mbona mna haraka sana jamani? Ni haraka hizo sasa.
Si.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.